Katika hali isiyokuwa ya kawaida, Wamasai wanaoishi na kufanya biashara katika manispaa ya Morogoro wamejikuta katika wakati mgumu mara baada ya kuvamiwa na kuanza kupigwa kutokana na kuuawa kwa mmoja wa wakulima katika mgogoro wa ardhi uliojitokeza kwenye bonde la Mgongolwa wilayani Mvomero mkoani humo. Kupigwa kwa Wamasai hao kumetekelezwa katika maeneo tofauti tofauti yakiwamo ya Nane Nane, Msamvu, Mtawala na Mjini Kati, hali iliyowafanya Wamasai hao kukimbilia vituo vya polisi vilivyopo katika manispaa ya Morogoro ili kunusuru uhai wao. Taarifa ya Jackson Monela kutoka Morogoro inafafanua zaidi kuhusiana na tukio hilo.
Ni Wamasai katika manispaa ya Morogoro wakijaribu kunusuru maisha yao kwa kujihifadhi katika vituo vya polisi mjini hapa, huku wengine wakisikilizia uchungu wa maumivu ya kipigo. Wanashangazwa na hatua iliyochukuliwa ya wao kushambuliwa kwa kuhusishwa na mgogoro pamoja na vurugu zisizowahusu, hali ambayo imepelekea baadhi yao kujeruhiwa vibaya.
Ndio hoteli Sasa ndio wamepata shaka kwa vile bodaboda mwenzao kauliwa na Wamasai. Sasa akasema Wamasai yote ambayo tunamkuta sisi ni mali yetu, tuna haki ya kumuua kwa sababu wamemuua ndugu yetu. Ndio maana na sisi tukawa tumevamiwa. Sasa sisi wengine hata sio wa hapo, sio hatuishi hapa wala hatukai huku, na hata uvaaji wetu sio wa hapa na wa huko na hapa ni tofauti.
Amefika ya kwanza, ya pili, ya tatu, kaanza sasa kumiminika.
Pale stendi kubwa ya daladala.
Kufika pale akasema huyu mmoja huyu hapa, anaposhuka mimi kunyanyuka hivi simu imechomolewa.
Mashuhuda wa tukio hili hawakusita kubainisha namna mashambulizi haya yalivyotokea na msaada waliotoa katika kuokoa maisha ya Wamasai hawa.
Msaada kuanzia kule wanakuja wanakimbizwa na wananchi, ikabidi sisi tuwaite, tukawaweka kituoni, tukawahifadhi kituoni watu kama 10 na kwa hiyo ikabidi wengine tukawasafirisha kwenda Chalinze.
Wengine wanakuja wazima tu ambao hawajaumia, wanakuja wanaomba msaada, wanasema kwamba wanapigwa huko nje. Kwa hiyo imebidi wakimbilia hapa kituoni kwa ajili ya sehemu ya usalama zaidi. Tumewaweka ndani, tukawanyang'anya kwanza silaha zao, tukawaweka ndani kwa mahojiano zaidi.
Jeshi la polisi mkoani hapa linaweka wazi hatua ilizochukua katika kuhakikisha wale wote waliohusika na tukio hili wanachukuliwa hatua na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Nahakikishia wananchi kwamba watu hao tutawakamata kwa sababu tumewasiliana na viongozi mbalimbali ikiwemo uongozi wa waendesha bodaboda. Tuseme tu kwamba ni vitendo vya kipuuzi na vitendo ambavyo havina uhusiano wowote na kifo cha Abdalla Shomari.
Wakazi wa Morogoro hawakusita kutoa maoni yao.
Huwezi ukamwona tu Mmasai popote utakapomuona ukamshambulia, lakini pia hata Wamasai wenyewe wanapokuwa katika maeneo yao, sio kila mtu atakapoingia katika maeneo yao kuwa ni adui yao, na wakaweza kujichukulia sheria mkononi na wakawapiga watu wakakatakata na sime zao na hata kufikia kuwaua. Kwa kweli ni ukosefu wa nidhamu za kisheria.
Mimi naomba haya matatizo yako wizarani, yaani sana sana ni wizara ya ardhi inawajibika. Hata polisi walipokuwa wanafanya zile kazi ni kwamba ni kazi zimejitokeza emergency tu ambazo wizara kama wizara ina uwezo wa kuondoa ili tatizo kabisa, haya mapigano yakawa yapo.
Mnamo Januari 17 katika bonde la Mgongolwa wilayani Mvomero kulizuka vurugu baina ya wakulima na jamii ya wafugaji, hali iliyopelekea kujeruhiwa kwa watu 12 huku mtu mmoja akipoteza maisha katika vurugu hizo. Jackson Monela, Star TV, Morogoro.